我是军人吗？
我是军人吗？我是商人吗？
Safi.
我是工人吗？
Safi.
你是老师吗？你是学生吗？你是军人吗？
Sawa.
你是商人吗？
Sawa.
你是工人吗？
Sawa.
In Kiswahili ni wewe ni mwalimu?
Sawa.
Wewe ni mwanafunzi?
Sawa.
Wewe ni askari?
Sawa.
Wewe ni mfanyabiashara?
Sawa.
Wewe ni mfanyakazi?
Sawa. Safi sana.
Tashi laoshi, tashi laoshima,
Tashi lao shima.
tashi laoshima,
Kanuni ile ile lao shi lao lao imeshuka na kupanda lao shi
lao shi ta, lao shi lao shi
shi lao shi. Safi.
tashi laoshima
Safi safi.
tashi xuanshenma
Safi.
tashi juelenma
Safi.
tashi shangrenma
Safi.
tashi gongrenma.
Safi. Haya. Unafanya vizuri. Sasa kuna kitu kimoja sikukufundisha, lakini unakiweza.
Ndio,
Nataka ukifanye kama challenge. Nataka utaweza tena swali, lakini ni kwa kukataa kwamba wewe sio kwamba mimi sio mwalimu.
nitengeneze.
Useme yani hapo simesema woshi laoshi, si ndio? Hii ya kwanza nikichukua woshi laoshi.
Eh,
Sasa nataka iwe useme kwamba mimi sio mwalimu.
eh. Ah, obushi laoshima,
Safi kabisa. Wo bushi laoshima.
obushi laoshima,
So lao wo bushi laoshima.
laoshima, laoshima, wobushi laoshima,
Tena. Inayofuata.
wobushi xuanshenma,
Sawa.
wobushi juerenma,
Safi.
wobushi shangrenma,
Safi.
wobushi gongrenma.
Safi.
Ehe, niendelee.
Yeah.
Ni bushi laoshima,
Laoshima.
laoshima,
Ni bushi laoshima.
ni bushi laoshima, laoshima,
Safi.
Ni bushi xuanshen ma.
Safi.
Ni bushi jueren ma.
Safi.
Ni bushi shangren ma.
Safi.
Ni bushi gongren ma.
Safi.
Ta shi ta bushi laoshi ma.
Safi.
Ta bushi xuanshen ma.
Tuwe shangma, tuwe shangma.
Ta bushi jueren ma. Ta bushi shangren ma. Ta bushi gongren ma.
Sawa. Haya, safi kabisa. Hapo umefanya vizuri. Sijui kama kuna swali mpaka hapo.
Hapo kuna swali.
Sawa. Haya, hii sasa naifuta. Sasa nataka hapa naona tushatumia lisali moja. Tunaweza tena tukasoma lesson ya 4 kidogo.
Tunaweza kuendelea.
Sawa. Tusome, fungua lesson ya 4.
Lesoni ya 4 ni chapter.
Yes, imeandikwa 4 kubwa juu.
Ah, sawa. Tayari.
Haya, sasa ukisoma hapo juu imeandikwa tashi wodahaniu laoshi.
Tashi woda hanyu laoshi.
Tashi wodahaniu laoshi.
Tashi woda hanyu laoshi.
Ya, ukisema tashi wodahaniu laoshi ina maana ya kwamba yeye ni mwalimu wangu wa Kichina.
Ndio.
Sasa
Na ni mwanamke huyo mwalimu.
umejuaje?
Si hiyo, najua kuna hiyo taa hii inasimama kwa mwanamke au mwanaume.
Sasa okay, kwa sababu hapo umeisoma manake hapo tafsiri yake, si ndio?
Eh.
Okay. Hizo taa kwenye kuandika zina tofautiana. Kuna ya kiume na kuna ya kike.
Okay.
Sasa hapo hiyo aliyoisema ni ya kike. Ya kiume inaandikwa hivi.
Ndio. Okay.
Ya kike inaandikwa namna hii.
Okay.
Tofauti yake ni hapa mwanzo, ukiangalia hapa, hii hapa, hii alama na hii hapa.
Okay. Eh. Okay.
Kwa hiyo ukiangalia kwenye heading kasema tashi wadahani laoshi, maanake katumia hii ya chini
Sasa kama ana tumbo.
kuelezea hiyo.
Kama ana tumbo.
Naam.
Kama mjamzito.
Yes.
Yaani ti yake ilivyokaa. Ile herufi imekaa kama umbo la mtu.
Yeah.
Okay.
Sawa. Sasa Kwa hiyo hii ni ya mwanaume, zote leo hapo tutaziona, ndio maana nimeanzia hapa.
Okay.
Aha. Hata ukiwa unasoma au ukizikariri tu hapa mwanzo kwenye kitabu utakuwa unajua hapa ndio maana akasema shi, hapa ndio maana akasema hii, kwa sababu ya hizo alama.
Herufi. Okay.
Ah, sasa hizo sio herufi, Wachina hawana herufi. Yaani wakienda shule wao wanaanza kufundishwa kuiandika hii kama ilivyo.
Alama. Okay.
Aha, ila mimi nimeigawa kwa sababu inaweza kugawanyika. Yaani hii nzima ina maana ya hii na hii ya kwanza nzima ina maana ya hii, lakini inaweza kugawanyika, yaani mpaka ilete maana ya hii, ila sio kwamba unaitenga kama herufi, haitengeki.
Okay. Haitengeki.
Hapa tukiitoa hizi zote za mwanzo ikabaki hii ya pili yote, ni neno jingine kabisa, linasomwa ye, lina maana ya also, pia.
Ndio.
Yeah. Sawa. Sasa tuendelee na darasa. Kasema kwamba tashi wadahani laoshi, kwamba yeye ni mwalimu wangu wa Kichina.
Wa Kichina.
Sasa ta ina maana ya yeye, si ndio?
Ndio.
Ehe.
Ndio.
Ukitaka kusema wewe ni mwalimu wangu wa Kichina unasemaje?
Nataka kusema
Ukitaka yani useme hivi, wewe ni mwalimu wangu wa Kichina, unasemaje?
ku ku wo odi odi hanyu laoshi.
Angalia hapo, kasema tashi woda hanyu laoshi.
Ah, okay, ngoja nirudie. Just try. Tusema wo ushi wo dan hanyu laoshi.
Ukisema wo mwanzo, ukiweka wo, wo ina maana ya mimi.
Ah, okay.
Yaani sentence nataka uitafsiri kama ilivyo, yaani usigeuze chochote.
Sawa. Na, ni shi wo da hanyu laoshi.
Safi kabisa. Kwamba nyishi wodahani ulaoshi. Kwa hiyo umeona tunabadilisha nini? Nafsi.
Nafsi.
Lakini hapo unaweza ukaweka hata jina. Sawa.
Okay.
Na pia unaweza ukaongezea ma kutengeneza ile swali
Sawa.
kwamba nyishi wodahani laoshima, wewe ni mwalimu wangu wa Kichina.
Ndio, naweza kuongeza.
Haya. Sawa. Sasa kwenye hii sentensi kuna Hii hapa da.
Ndio.
Da hapo ulikuwa unaandika hapa
Nimeandika.
na ushamaliza?
Nimeshamaliza.
Ah, okay. Da kwenye Kichina inaonyesha umiliki. Anza naye hapa neno marks possession, inaonyesha au andika kabisa ikamilike, it marks possession, ili usije ukaitafsiri kama ina maana ya, usije ukasema kwamba da ni possession.
Ma it.
Yenyewe inaonyesha umiliki, ila haina maana ya umiliki.
Okay. Naonyesha lakini haina maana ya umiliki.
Ila ikitumika kwenye sentensi inasimama kuonyesha umiliki.
Eh?
Sawa. Kwa hiyo kama pale kwenye sentensi yetu kwamba tashi wodahani ulaoshi, kwamba yeye ni mwalimu wangu. Kuna da.
Okay.
Kazi ya da kwenye ile sentensi ni ile kuonyesha umiliki wa mimi, kwamba mwalimu wangu. Sasa maana inakujaje mpaka kuja kusema wangu, kwamba mwalimu wangu?
Okay.
Ni kwamba ukitumia mfano nikaanza na wo, wo ina maana gani?
Ya mimi.
Mimi, si ndio?
Mm.
Kwa hiyo nikisema ngoja nifanye hivi, nikisema woda inakuwa my au mine. Sawa.
Ndio.
Kwa nini inakuwa my au mine? Kwa sababu da inaonyesha umiliki, huu umiliki unarudi kwangu mimi,
Ndio. Ndio.
maanake mimi ndiye ninayemiliki. Kwa hiyo inakuwa my.
Ndio.
Nyi ina maana ya you, ikiwa ni da inakuwa na maana gani?
Umiliki ni wa yule mwingine. Ya wewe.
Umiliki wako,
Mm.
maanake your au yours.
Ndio.
Nikiweka ta,
Umiliki wao, umiliki wake.
yes, manake yeye ndiye mmiliki, kwa hiyo inakuwa his au her au has. Sawa.
Ndio.
Ehe. Mfano ukisema mfano woda baba, woda baba, baba, baba,
Ba uda ba wanaweka mbili au ni moja tu? Ile kumaanisha baba si ba, moja unaweka au mbili?
zipo mbili mbili, kwako inaonekana moja.
Mbili kuhamisha.
Ah,
Yaani naongelea kwenye Kichina ni ba au baba.
Kwako unaonaje au kuna kitu kimezuia?
Zote mbili nimeona zote.
Yes.
Najaribu kuongelea baba.
Ni Baba. Ba ya pili.
Baba ina
Yes, ba ya pili haina toni,
haina toni.
ni neutral tone inaitwa, ni toni ya tano. Nilikwambia ziko tano, hiyo ya tano tunaisoma kama Kiswahili, hatuvuti, hatubadilishi sauti.
Hafanyi chochote.
Yes, na tunaisoma ehe, na inasomwa kwa ufupi tu ba.
Hamna mkazo wote.
Kwa hiyo ni woda baba.
Oda baba.
Manake baba yangu.
Huyu ni baba yangu.
Woda baba, sijasema huyu wala yeye wala nini. Woda baba.
Baba yangu.
Ehe.
Baba yangu. Yaani yule muhusika ndo anaeleza.
Ehe, kwamba baba yangu. Sasa ukitaka kusema huyu kwamba yeye ni baba yangu, ndo unasemaje sasa?
Nataka kusema
Huyu ni baba yangu.
huyu odata baba. Kichwa kimesahau hapo.
Ukitaka kusema mimi ni mwanafunzi unasemaje?
Nataka kusema mimi ni mwanafunzi. Uwezo wa hapo natafuta ni she.
Ehe. Ehe. Ehe.
Nitaka nisemeje?
Tuanze na mimi ni mwanafunzi.
Ushi shwenshen
Haya, sema huyu ni baba.
ushi ushi u dishi ba
Huyu ni baba.
shi
He is father.
shi tu, shi o
Angalia hapa kwenye Kichina nimekwambia tuna hii kanuni hii hapa. Huku tunaweza kuwa tuna jina, mfano Alex, si ndio?
ndio
Mfano Faraja,
ndio
si ndio?
ndio
Mfano Ahmadi. Haya ni majina, lakini tunaweza tukawa tuna hizo ta, wo, ni.
ndio ni
Halafu hapa katikati ndio inafuata shi au bushi. Huku ndio kitafuata kinachofuata.
okay.
Labda Laoshi baba Shweshang, labda Zhongguoren.
Pressure.
Hapo umenielewa hapo?
Nini hiyo zungore?
Eh,
Huyu raia wa Kichina.
eh, unasema tu Mchina.
China.
Mhm. Kwa hiyo hii ndo kanuni ya kwenye Kichina kwamba unaposema mfano huyu ni baba, yeye ni baba, lazima tuanze na huyo mtu tunayemzungumzia.
Okay.
Sawa? Umeona kama ita ta ta, maana ndo yeye tunamzungumzia.
Mm.
Shi kwa hiyo ta shi baba, ta shi baba.
Okay. Ndio.
Sawa?
Okay.
Mhm. Kwa hiyo hakuna namna tunaweza tukaanzia hapa kati, kwa sababu tukianzia hapa kati tunashindwa kujua tunamzungumzia nani.
Okay. Okay.
Yes. Kwa hiyo kwenye Kichina tunaanza na huku upande huu. Faraja. Shi.
Shakuelewa.
Yes. Okay. Hapo unapaandika?
Eh, nishaandika.
Ushapaandika?
Nishaandika.
Sawa. Haya, turudi hapa sasa.
Ni swali.
Aha. Nikasema useme hivi kwamba yeye ni baba yangu.
Haya, sawa. Ta u di baba.
Tena
Ta u di baba.
hapana. Angalia hapa. Huku ndo kuna taa.
Sawa, nishajua. Haya, nishajua.
Aha.
Ta shi udi baba.
Yes. Hapo safi. Kwamba tashi woda baba.
Oda.
Mhm. E, hata ukisema d, hata ukisema d.
Ta shi oda baba.
Mm. Ukisema woda baba, wodi baba kwa China ni sawa, japokuwa jana nilikwambia ni Mandarin. Mandarin ambao wamepitisha ni da.
Ta bushi udi baba. Nimkataa.
Ehe. Yes. Safi. Haya. Kwa hiyo ehe, nyida tunaweza tukasema labda nyida labda nyida laoban. Laoban ni bosi.
La ubani bosi.
Mhm, laoban. Mchina akikuona una hela anakuita laoban. Au ukienda kununua vitu kwake, yani unaenda unanunua mzigo mkubwa sana.
Okay. Mm.
Wanatabia kukuita laoban, na ndio huu msemo wa niambie bosi ndio ulipoanzia, kwa sababu wengi ni Watanzania ambao walikuwa wanaenda China kibiashara. Sasa kule wakifika wanaitwa laobani, kwa hiyo wakauchukua ule msemo wakauhamisha kwenye Kiswahili.
Eh. Mm.
Mm. Ah, kwa hiyo nida laobani, ehe, isome hiyo nida laobani.
Ni da la ubani.
Safi.
Ni da la ubani.
Haya, sema kwamba tuseme kwamba Ali ni bosi wangu, unasemaje?
Niseme
Ali ni bosi wangu.
Ali ni bosi wangu.
Mm. Mm-mm. Sema Ali ni bosi wako.
Eh.
Hapa tuna neno nida la ubani.
Manake bosi wako.
Ndio. Hapa niseme ngoja niseme
Ali, ya niandike hapa. Ali ni bosi wako. Umeiona hapa?
Kichwa kimegonga ukuta hapa.
Sawa. Ili tuseme kwanza bosi wako ni nini? Tunasemaje kwa Kichina?
Bosi wako. Shi odi la ubani.
Ukisema wo maana yake ni mimi, kwa hiyo wo di laoban, bosi wangu. Mimi nataka useme bosi wako.
Shi
Usiweke shi.
ta kakichwa naona kamechoka hapa.
Sawa. Na ndo tunamalizia hivyo, maana tunaigusa tu kidogo, afu wiki ijayo tutaisoma tena lesoni ya 4, tutasoma na ya 5.
Okay.
Alafu Jumamosi tutasoma ya 6.
Okay.
Ukiangalia hapa kwenye hii da,
Ndio.
maana yake neno linalotangulia kabla ya da ndio mmiliki.
Ndio mmiliki.
Na neno linalokuja baada ya da ndio anayemilikiwa.
Ndio.
Kwa hiyo nikisema woda baba, maana yake kwa Kiswahili sisi hapa tutaanzia kwenye baba alafu tunarudi kwenye wo, kwamba baba yangu,
Ndio.
bosi wako.
Wangu. Bosi wako.
Kwa hiyo inapishana hapo. Kwa hiyo kwenye hii sentensi Ali ni bosi wako, bosi ni laoban, si ndio?
La ubani. Ndio.
Kwa hiyo hapa bosi wako, kwa kuwa kwenye Kichina mmiliki inaanza mmiliki alafu da alafu ndio neno. Hivyo mmiliki ni nani? Ni neno wako, si ndio?
Ndio.
Kwa hapa itakuwa ni da ili tupate yua,
Ndio.
alafu baada ya da inakuja naye milikiwa ambaye ndo bosi, kwa ni laoban.
Nida la ubani.
Ehe, hapo tumepata ni da laoban, bosi wako.
Bosi wako.
Ali haibadiliki. Kwa Ali Ili sentensi yetu ikae, hatuwezi tukasema Ali ni da laoban. Tunapaswa kusema Ali shi ni da laoban.
Shi ni da laoban.
Kwamba Ali ni bosi wako.
Kwa hiyo hapa kwenye tunatumia lugha gani kwenye hivi viwakilishi hivi kwenye vimiliki? Lazima nipakumbuke sana, ndo napasahau kwenye nafsi hapa.
Hizo nafsi kwanza zijue. Hizo nafsi sio peke yako, hizo nafsi watu wengi zinawachanganya. Na utakuta kuna mwingine sehemu ya uo anaweka nyi, akiweka yeye akisema nyi anafikiri ndo anasema uo.
Yeye
Ehe. Ya. Hiyo ya.
umeshagundua.
Hiyo ni kawaida. Hata mimi nilipitia hiyo hatua wakati naanza. Lakini kama hivyo unavyoona unafanya mazoezi.
Eh?
Mazoezi ndio kinachotakiwa ni uzizoee.
Uzizoee.
Kwa hiyo unajitengenezea sentensi, unakuwa unazibadilisha kama hivyo ulivyokuwa tunafanya leo hapo na ulivyokuwa unajaribu kutengeneza sentensi. Alafu baada ya hapo unakuwa unazikagua tena kujiridhisha kama umeongea sahihi au ume nanili ume yes, umekosea.
Sawa. Nimekosea. Sawa.
Mpaka hapo kuna swali?
Mpaka hapo swali sina.
Sawa. Hapa imebaki hii ta, nikitumia mfano nikitaka kusema mwalimu wake nasemaje?
Mwalimu
Wake.
Tashi Laoshi.
Tashi laoshi ina maana ya yeye ni mwalimu.
Okay. Unatakiwa useme nende taratibu. Kishaanza kuelewa. Ndio niseme
Na unatakiwa mwalimu wake, angalia hapa,
ta
tunarudi kwenye kanuni kwamba tunaanza na mmiliki alafu da alafu anayemilikiwa, si ndio?
eh,
Mimi nimesema mwalimu wake. Kwa hiyo ili tupate wake, tunajiuliza kwenye Kiswahili wake ni inatokana na nini? Manake tunamzungumzia mtu mwingine, si ndio? Yes, kama tunamzungumzia mtu mwingine manake tutaweka ta, si ndio?
Ndio.
Sababu tunamzungumzia mtu mwingine. Ukishaweka ta, ili umiliki ukamilike wa huyo tunayemzungumzia, tunaongezea da.
Eh,
Tukishaongezea da, manake hapo tushapata wake, yake, sawa, chake.
ndio.
Sasa ndio tunafata anayemilikiwa ambaye ni nani?
Ndio. Mwalimu.
Yes, ndio hapa inakaa neno gani?
Tadi Laoshi.
Yes, kwamba itakuwa tada.
Tadi Laoshi.
Yes, tada laoshi.
Tada Laoshi.
Ehe, mwalimu wake.
Okay.
Hapo umenielewa?
Ndio.
Yeah. Sasa kwenye da kuna swali kuhusu hiyo da.
Ah, hamna swali. Labda ni kwa kuwa pana long weekend, pana weekend ndefu hapa ya hii, nifanye tu labda homework, nitengenezee maswali ambayo yatagusa hizi sehemu zote, niandike, afu kama nitume kwenye WhatsApp nikague kabla.
Yeah, ndo hicho kinachofuata cha kwanza iko, lakini cha pili
Ndio,
nanili jitahidi kuzijua hizo new words kama hivyo ambavyo umeona kama ya maneno kama laoban nayokupa haya yajue.
ndio, ndio,
Lakini zile new words za kwenye kila lesson, mfano lesson ya kwanza kuna new words zake pale, lesson ya pili kuna new words zake, lesson ya tatu kuna new words zake, lakini kuna lesson ya nne ambayo ndo tumeianza pia ina new words zake.
ndio, ndio, ndio.
Yes, hizo endelea kuzifanyia mazoezi taratibu taratibu, jua maana yake, ukizijua inasaidia kuelewa.
Sawa, sawa, okay, okay,
Yes,
sawa,
yeah. Kwa hiyo mpaka Jumatatu ndo nitarudi ofisini. Kwa hiyo Jumatatu nikijisahau nikumbushe,
ndio, sawa.
nikumbushe nikutumie maswali uyapitie, lakini muda huu na kutumia pia na audio za lesson ya nne.
Za leo, okay,
Yes, lesson ya nne uanze pia kuzifanyia kazi.
practice, sawa,
Ehe. Yes, na unasikiliza unarudia, unasikiliza unarudia, yaani unaigia vile anavyoongea.
sawa, natamka,
Ehe, hivyo ndo unavyojenga usahihi wa sauti.
okay,
Yeah.
sawa,
Haya, tuishie hapa
sawa.
nikisema kwamba kwa heri nasemaje?
Kwaheri, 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 Mukachi,
Hapana.
kwaheri. Naona limeondoka.
Zaijian.
Nakumbuka Zaijan, Zaijan,
Yes. Sawa, kwaona mimi nasema zaijian.
ngoja niandike vizuri.
Ipo lesoni ya pili.
Ehe, Zaijan,
Lesoni ya pili ukienda text ya tatu utaona pale zaijian, zaijian.
ndio, Zaijan, Zaijan, Wanan, wanan, ile kwa wan an
Yes, one an. Yes. Yes. Na unatumia Android au iPhone?
na iPhone,
Kuna
lakini nayo Android na iPhone zote ninazo
sawa, basi nzuri zaidi tumia iPhone. Hii WhatsApp ipo kwenye nani gani?
iPhone.
Ipo kwenye iPhone.
Eh,
Sawa, utajitumia linki. Hii ni linki ya nanilii ya dictionary ni Apple.
okay.
Sasa ubaya wa hii app ni kwamba huyu aliyoitengeneza ameiweka inapatikana kwenye Android peke yake.
Ehe. Asomba nayo simu ya nani ya Android pia.
Yes, and yeah, kwaona na kutumia linki yake hiyo linki utaiforward kwenye nani au nikutumie picha ya nanilii ya hiyo app.
Kama eh, kwenye hiyo simu nyingine.
Sawa.
Alafu wewe uta inanili
Nani huko? Stop.
utaidownload.
Eight.
Ukisha install wewe utanitumia message tu nikipata. Wewe mwenyewe ukifungua kama ukiangalia unaweza ukaielewa inavyofanya kazi, lakini kama utapata changamoto utaniambia.
Okay.
Nitakuelekeza kwa sababu hiyo ni nzuri sana, inakuwa inakuongoza hata kama kwenye maneno ambayo huyajui na unataka uyajue, unaweza ukatafuta.
Sawa. Tunaelewa. Okay.
Yeah.
Sawa.
Haya haya, one an
One an
haya,